Oye! Nimesikia kwenye mtandao wanasema Nape kanyamaza. Na mimi asubuhi leo niliingia nikawaambia kimya kingi kina. Unajua Watanzania wanaangalia wanasema mbona kama watoto hivi? Wanaropoka, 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 wanaropoka. Sasa salamu zangu za asubuhi ya leo naanza na hiyo. Wao ndio sio waadilifu, na niliwahi kuwaambia wanapewa mapesa kutoka nje, wanakuja kutaka kuvuruga nchi yetu. Na rasimu ilipotoka, babu yao babu alikimbia akaenda Ulaya, atuambia alienda kufanya nini kama sio kwenda kupewa msimamo wa rasimu. Msimamo wa rasimu unapatikana kwa Watanzania, sio nje. Mwenyekiti wao nimesikia anasema watazunguka kwa helikopta kudai katiba. Swali langu, mnamdai nani? CCM oye! Mnamdai nani? Tumetengeneza sheria mkazila, na kwa sababu ni tabia yenu kuzila. Baada ya muda mkaona tunakwenda, mkarudi bungeni, tukawakaribisha kama watoto wapotevu, karibuni. Tumeendelea na mchakato, mkatangaza hadharani tarehe 30 mnajitoa, baadaye wakawapiga za usoni. Hajitoi mtu, nikiamua kuchagua kati ya nchi na chama, nachagua nchi yangu kwanza. Maji yakawafika shingoni, wamerudi, wanaendelea na mchakato. Leo wanasema tutazunguka nchi nzima na helikopta kudai katiba. Unamdai nani? Tumeweka sheria, wafuate sheria, waende watoe maoni yao. Kama ni pumba tutayatupa, kama ni ya maana tutayachukua. Wache ujinga. Na sisi ndio waumini wa maadili, kwa sababu sisi ni waasisi. Hata hayo maadili wanayozungumza yamo ndani ya katiba yetu ya chama. Tulianza toka wakati wa Azimio la Arusha, sisi ndio baba yao, sisi ndio wazazi wao. Kwa nini unahangaika na fotokopi wakati wa original ipo? CCM oye! La pili ambalo nataka salamu zifike, wanasema CCM inaogopa mgombea binafsi. Narudia kwa herufi kubwa kwa mstari, hatuogopi mgombea binafsi. Mgombea binafsi na kwa kwao badala ya kwa kwetu, lakini kwa ujinga wao wao ndio wanasharabia. Lakini hata tupige hesabu za kawaida kabisa, nyie mnakaa mnasubiri makapi na hata kuja kwenu watakwenda kwa mgombea binafsi, na nyie mtabaki na watu wenu wala. Baba sema haya, anasema mambo yanakwenda vizuri, tunakwenda sawasawa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante.